Mbingu saba, unamiliki mbingu saba bila nguzo. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote, ewe Mwenyezi Mungu unayemiliki nafsi za viumbe vyote, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiyo kimbilio langu, wewe ndiyo tegemeo langu. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiye tunayekuabudu na wewe ndiye tunayeomba msaada. Ewe Mwenyezi Mungu, mfalme wa wafalme, ewe Mwenyezi Mungu, wewe unayejua yaliyotangulia na atakayekuja baadaye. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe unayejua ya siri na ya dhahiri. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe mwenye nguvu zisizoshindwa. Ewe Mwenyezi Mungu, mfalme wa wafalme, ninakuita mimi kiumbe dhaifu, ninakuita mimi kiumbe dhalili, na kuja karibu yako Mwenyezi Mungu. Kisikie kilio changu, yasikie maombi yangu Mola wangu. Ni mimi kiumbe mkosefu, Mola wangu, yasikie malalamiko yangu. Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa huruma wako, warehemu wazazi wangu kama walivyonihurumia ningali bado mdogo. Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ninakuomba kwa ufalme wako na nguvu zako na cheo chako, niweke mbali na unafiki na wanafiki, niweke mbali na ushirikina na washirikina, niweke mbali na uzinifu na wazinifu, niweke mbali na husda na mahasidi. Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa ufalme wako na nguvu zako na cheo chako, ya Allahu, ninakuomba Ilahi Maulana, wanusuru Waislamu pande nne za dunia. Kila anayeonewa basi Mwenyezi Mungu msimamie, mtendee haki ya Rabbil Alamina. Hakika wewe huwapendi madhalimu Ilahi. Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa huruma wako na nguvu zako na cheo chako, nahitaji kuwa mfanyakazi wako, nahitaji kuwa mja wako, nahitaji Mwenyezi Mungu niwe kiumbe mwenye kukutii daima mpaka kufa kwangu. Nisitazami isipokuwa na kile ambacho umekiruhusu, nisisikii isipokuwa ni kile ambacho umekiruhusu, nisiguse isipokuwa ni kile ambacho umekiruhusu, nisikitembelee isipokuwa ni kile ambacho umekiruhusu. Niweke mbali na ukafiri na makafiri, niweke mbali na kukukosea daima milele. Pamoja na kuwa mimi ni kiumbe dhaifu, pale nitakapokosea Mwenyezi Mungu, ninakuomba uweze kunisamehe kwa huruma wako Mola wangu. Allah muweza wa kila jambo, ninakuomba kwa huruma wako na nguvu zako na cheo chako Ilahi Maulana. Allahu, nipe nguvu na ujasiri wa kuitetea njia ya haki, wa kutetea kitabu chako Ilahi Maulana. Allah, nipe nguvu na ujasiri wa kuitetea njia ya haki, wa kutetea kitabu chako Maulana. Allah, nakuomba kwa ufalme wako na nguvu zako na cheo chako, wewe muweza wa kila jambo. Allahu, nipe nguvu na ujasiri wa kuitetea haki, wa kuitetea njia ya haki milele hadi kufa kwangu. Na pale ambapo nitakuwa nimedhoofika, basi niteze nguvu Mwenyezi Mungu. Ninakuomba Mola wangu, nipe ujasiri wa kusimamia hili. Allah, nipe ushindi kwa kile ambacho nitakachokianzisha, nipe ushindi kwa kile ambacho nitakachokikusudia. Nia yangu, makusudio yangu unayajua Mola wangu kabla hajakuwa kwangu. Ninakuomba Mwenyezi Mungu nitimizie nia yangu na ndoto zangu niweze kutimia daima, haki iweze kushinda batili na batili iweze kupotea kabisa. Rehma na amani zimminikie mbora wa umma, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, rehma kwa walimwengu, kimbilio la siku ya mwisho, Alhabibi, mtume wetu kipenzi chetu, mtume wetu kipenzi chetu Muhammadin ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi ajma'in birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndio. Habari zako nimezisikia kabisa. Sijaja kuongea mengi, nimekuja kukupa onyo. Onyo, kama umeshiba uhai wako, endelea kuleta upunguzi humo. Nimesema nimwogope Mwenyezi Mungu. Mungu gani? Nionyeshe, unaongelea Mungu gani? Sasa kwa kuwa una dini yenye haina mwelekeo, sisi tunaamini nguvu zetu. Nyumba yenye ukaemo imejengwa na wanaume, chakula nachokikula wanaume, maji wanaume, kila kitu kinaendelea kwa nguvu zetu sisi. Hamna cha Mungu wala nini.
Kwa hiyo nataka kukupa tahadhari. Endelea kusambaza upuzi wako. Wewe na wale waimbwa zako wote mtabomolewa chini ya hii nyumba. Utakuwa ndio mwisho wenu. Na wazo unatujua sisi hatuna utani wa vitu hivi.
Mashallah. Mashallah.
Kosa moja na kichwa chako kimepotea. Wazo umeelewa?
Umemaliza? Mashallah. Nimekusikiliza vizuri sana. Lakini ningependa nikunasihi kama kijana wangu, kama mtu ambaye kesho kesho kutwa mashallah unaweza ukadiriki kuipata nuru ya yule ambaye aliyekuumba katika ulimwengu huu. Ulimwengu huu uko na mwenye nao na yule aliyeumba. Hata kama unasema ya kwamba hakuna aliyeumba ulimwengu huu na kila kitu kinajiendesha na nyinyi ndio wafanyaji wa kila kitu, lakini tambueni, huwa pako yule ambaye khalaqaka wa khalaqa abaaka wa ummahatika, yuko yule aliyekuumba wewe na akaumba wazazi wako na akaumba mama zako. Ukirejesha kumbukumbu nyuma, baba yako wala mama yako wenda hawapo. Ukirudisha nyumbani kumbukumbu nyuma, wenda hata mababu zako waliyetangulia hakuna hata mmoja. Kwa hiyo na wewe muda wako wa kuishi duniani bado unahesabika, lakini ningekunasihi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hakuna haja ya kufanya ufisadi katika ardhi ambayo Mungu amekwisha itengeneza akaitia amani. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala msifanye ufisadi katika ardhi hii baada ya Mungu kuitilia amani. Yote utakayoahidi unaweza ukayatekeleza, lakini kila kimoja utakachokifanya kumbuka utalipwa na Allah tabaraka wa taala. Yeye ndio atakayekulipa kwa kubwa aidha dogo utakalolifanya. Nina imani iko siku utaipata nuru ya hidayah na utajua hicho unachokifanya kama hakifai na Mwenyezi Mungu hakitaki katika ardhi hii.
Nakupa masaa 24. Sitaki kusikia kikao hata kimoja cha kuhusu hii dini. Hivi vitabu vyote viunguzwe. Sawa? Viunguzwe. Sitaki kuona mwanafunzi wa kuvaa kanzu au mwanamke wa kuficha urembo wake. Kwa nini? Urembo wake uko pale ili tuone. Anafichia nini? Sitaki kuona mitandio. Sitaki kuona misafu. Sitaki kuona mtu anasali msikitini. Nakupa masaa 24. Msikiti huyu umezingirwa na askari. Wanasubiri komanda yangu moja. Ndio neno langu la mwisho.
Insha Allah, nafurahi sana kwa mwelezo ambao umeutoa, lakini masikitiko ni kwamba sisi Waislamu ni watu ambao la nakhafu mauta, huwa hatuogopi sisi kifo. Kifo kwetu sisi ni furaha iliyokuwa kubwa, maana tunakwenda kukutana na Mola wetu na kuipata janna ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tuna imani iko siku na wewe utatambua haki ya haya tunayoyazungumza. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu tunakuombea hidayah, iko siku haki utaitambua. Lakini Muislamu hana tabia ya kuogopa hofu, ya kuogopa kifo cha aina yote, bali kifo kwetu sisi ni furaha na ni sherehe.
Najua tutaona. Sawa.
Mke wangu Zahara.
Naam mume wangu.
Hivi nakuita sauti ngapi unabaki unanisikia afu utaki kuniitika?
Nilikuwa sijakusikia mume wangu. Mbona kama una hasira jazba jazba?
Sana kabisa, tena sana zaidi ya sana.
Kulikoni?
Sio shehe wenu huyu masikiliza kila siku tu mwalimu wenu shehe wenu huyu. Pumbavu wa shehe, kumbe mnafiki mkubwa sana huyu. Hivi ni shehe gani huyo ambaye anaamrisha watu kufanya zikri kwa pamoja? Huyu ni shehe gani huyu? Huyu shehe Naziri wenu huyu, mnaamini sijui Nadhiri, sijui nani na nani, nani huyu shehe? Kwa hivyo ndio maana subhanallah, unajua nini maana ya subhanallah?
Hivi mume wangu, kosa lake hapo ni lipi?
Usiniambie hivi mume wangu kosa lake hivi ni ipi? Hivi unajua madhara ya kufanya zikra pamoja? Unajua madhara yake?
Madhara yake ni yapi?
Bid'a, haram, uzushi. Sababu mtume akafanya hayo.
Mume wangu, jiangalie vizuri, si ni hasadi wewe.
Mume wangu jiangalie vizuri siku na hasadi hiyo.
Na maana unamwongelea kwa ubaya.
Hivi unajua aya ambayo Mwenyezi Mungu ateremsha aya? Sura Nas, Min aljinnati wan nas. Wazeni hapo Allah yuzungumza nani? Ni hao watu wa bid'a hao.
Kwa hiyo zikri kwa watu wengi ndio bid'a.
So hiyo tu mke wangu sikia kwa kila siku nakwambia, kila kitu. Kila siku nakwambia unakuwa mtetea. Naziri sijui nadhiri. Nadhiri ndio sio naziri tena, nazari ule tena. Pumbafu ule. Che wa bid'a ule.
Subhanallah.
Anaambisha watu kuchukua kutembea tasbihi kwa barabara.
Allahu akbar.
Allah akbar. Ndio sasa anafunza kule mmekaa chini eti subhanallah, Allah akbar.
Kwa hiyo
Tena inawezekana ushehe wenu ni mzinifu, ni mzinzi huyu.
Allahu akbar. Muogope Mwenyezi Mungu. Taqullah.
Taqullah.
Taqullah mume wangu. Ule shehe ni shehe mkubwa mwenye imani, ni shehe ambaye anatukataza uzinifu. Tusiufanye hata kukaribia tu tusiukaribie. Wewe unaanza kusema ati ni mzinifu.
Allah akbar. Ndio sasa amekaa pale vile anamwambia yakrabu zina, msikurubie zina, kumbe ndio wa kwanza kufanya machafu na maovu, kudanganya watu.
Mume wangu jiangalie. Allah, umemuona. Acha kumsemea mwenzako kitu kibaya ambacho hajakifanya. Ni dhambi hiyo.
Inawezekana wewe, kwa nini nikisema nadhiri unakuwa unamtetea sana? Kila neno nikisema maanake unaonekana unamtetea, si ndio? Nimekuonesha ubaya wa kuambia watu jamaa wafanye zikr kwa pamoja, nakwambia kama ni bid'a unamtetea, na kuonesha ubaya wa kutembea tasbih kwa barabara unamtetea, si ndio? Afu isitoshi hata mtume mwenyewe, mtume kiumbe bora duniani ametuonyesha jinsi gani tuishi nao manaswara ama kafiri hao. Kwa nini unamtetea wewe? Anakuwa ni wa kwanza kupiga kelele na kuwapiga vita wao majirani makafiri.
Sikiza nikwambie mume wangu, nitamtetea leo, nitamtetea kesho, nitamtetea kesho kutwa, kwa sababu ni mtu ambaye anatuelekeza kwenye kheri. Tena wewe mimi nakuangalia hivi, wewe unamjua hata Mungu wewe?
Utamtetea mimi kwa nyumba yangu mimi?
Nitamtetea mume wangu.
Fi albayt ana huna.
Nitamtetea.
Subhanallah, la ilaha illa Allah, Muhammad.
Yaani niko na kushangaa. Hizi tabia ambazo naziona hapa mbele ya macho yangu zinanihuzunisha.
Unamtetea mtu wa maulidi, mtu wa bid'a huyo, mtu wa bid'a, mtetea mtu kama huyu, mtu wa bid'a huyu.
Wallahi.
Maulidi sijui anatetea wakati si mtu kuzalikiwa anafanya ziara. Ma huwa tu ziara, ma halatu ziara.
Nakwambia aje wewe tulia. Acha hizo jazba zako, ninaona kama
Na kwenda iwe mwanzo na mwisho tena kumsikia huyu ulimi wako huyu unamtaja huyu nadhari huyu.
nenda. Nenda. Nitamtaja jua aniongozi vibaya.
Jina yangu.
Nenda huko. Mnafiki mkubwa, na bado ukweli utaujua, nitakwambia kila kitu. Anatufundisha kheri, tujistiri, tumjue Mola wetu, tufanye zikri, tutubie. Afu yeti ni mzinifu. Subhana ya Mwenyezi Mungu, niongoze ukiumbe wako. Humu ndani hatutakula, hatutakunywa.
Mkuu, kazi yenye umenipa nimeimaliza.
Ndiyo, asante sana.
Yaani hivi hawa Waislamu wanaelekea kuangamia kabisa. Nimeweka askari kila mahali, hamna mtu hata mmoja kupita bila kuhojiwa.
Eh? Unanifurahisha kijana wangu, unafanya kitu cha muhimu ambacho nilikuwa nakikipenda.
Kizuri, wengi wao wanaonekana wanaanza kuja upande wetu.
Aha, sawa sawa,
Kama hawakubali tutawale kwa amani, tutawatawala kwa hofu, ila dini yetu ishimame.
ndiyo ndiyo, kijana wangu unanifurahisha kabisa, na umefanya kitu ambacho nilikuwa nakitaka kukifanya.
Ndio, ndio,
Wewe naona kama ni pamoja na mimi, naona kwamba wewe ni kijana kabisa ambao unasikia amri zangu na kushika masharti ambayo nimekwambia.
ndio, tutaitawala dunia yote.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Asante sana, asante sana. Na leo nakuuliza, wale ambao umewaacha unawaamini kwamba hawatageuka?
Anayesubutu kutusaliti kichwa chake kitakatwa
Asante sana, asante kabisa.
bila huruma. Mtoto, kijana, mzee, baba, yatima, nani, wowote yule atakayekataa dini yetu Nitakata kichwa.
Angamiza kabisa, kata kichwa tena bila huruma, kijana wangu.
Ndio.
Wewe nakuamini, ndio maana nataka huu utawala wote mimi nikitoka utaurithi.
Ndio mkuu, na tutapanuka zaidi na zaidi hadi mwisho wa dunia.
Ndio, ndio. Asante sana, asante sana. Na hicho hicho ndo nilikuwa nikikitafuta.
Ndio mkuu.
Wewe ni shujaa kabisa, uko shujaa.
Kwa babu anakubariki, utakuwa na nguvu hizo hizo na kuzidisha.
Mimi Diallo, mimi Diallo.
Mzee. Mzee.
Ah, karibuni vijana wangu, karibuni.
Sababisha utoe kodi. Inataka tuondoke.
Nimekawia kutoa kodi.
Inaonekana tuondoke.
Basi sisi tunajitayarisha, tunajiandaa juu tutoe kodi.
Ah, njoo twende.
Sasa hivi. Ah, lakini watoto zangu
Twende.
unanipiga.
Twende.
Sasa unanipiga? Hii sio busara.
Twende. Twende.
Wewe ni nani unathubutu Wewe ni nani unathubutu kumpiga babu yangu?
Inasababisha tuondoke. Mimi mtoza kodi.
Usikusana babako huyu. Hamna adabu nyinyi.
Wewe ni nani?
Huyu ni mjukuu wangu Asadullah, simba wa Mungu, simba wa Allah. Huyu ndo ataokoa kijiji.
Babu, hebu subiri kidogo ndio. Hawa hawana adabu. Nataka niwashikishe adabu babu. Hawana adabu.
Hawana adabu kabisa.
Hebu nishikisheni. Nasema ondokeni hapa. Na hesabu hadi mfike kwenye tatu. Moja, ondokeni. Mbili, ondokeni. Nasema hivi, kamwambie aliyewatuma hatutorudi tena kutoa kodi. Umesikia?
Nimesikia.
Muda wa mapinduzi umefika. Hapa usirudi kufika hapa tena. Umesikia? Ondoka.
Ondoka sawa kipenzi, ondoka.
Filamu hii itakuwa inapatikana kila siku ya Jumatatu na Ijumaa huko YouTube Aisha Media.